Kitu. Wewe Mwokozi, tukwache wewe, twende kwa nani tutapata nini? Petro kasema na wewe Baba, tukwache wewe basi twende kwa nani? Yani kwako kuna uzima, tumaini letu lako ni lako Baba. Unatisha Mwokozi. Umo wewe unatisha Baba, eba Baba wewe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi. Yesu unatisha hivi, Yesu una nguvu hivi. Woo! Anatisha kama nini Mungu anaziumba mbingu na nchi. God bless you. Anapita na kuingia mitaa mizuri ya Kariakoo. My name is Evangelist Evod Medson. Naitwa Evod Medson. Niko rafiki yangu anaitwa Paul David. Kwa neema ya Bwana na kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tumefika tena kitaa hiki.
Tuna kila sababu kumshukuru yeye, anapata pumzi. Yeye anatufanyia tuzidi kuwepo mahali hapa, si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema zake ambazo Mungu anaachilia kila siku ndani ya maisha yetu. Kuamka ukiwa mzima, huo ni muujiza wa kwanza. Alafu kitu cha pili kinachofuata ni kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake. Alafu kisha mengine tutazidishiwa. Ndio kitu ambacho Mungu anahitaji ndani ya maisha yako. Kwa sisi tunapopata afya na uzima, tunapoamka tunamshukuru Mungu. Tunapojitingisha kwenye kitanda na kuona tuko fresh na function za miguu yetu zinaenda vizuri, tunapoingia Kariakoo na kutoka na kila sehemu ambapo tunaenda katika mitikasi ya kawaida kutafuta chapana la kaya siku, tunazidi na kwa kila sababu ya kumshukuru yeye ambaye anaweza kutusaidia, yeye ambaye ni Mwokozi ambaye anatusaidia kila siku kunapokucha. Hivyo zidi kubarikiwa sana na time hii nzuri. Barikiwa na zidi kupata kwa njia ya mitandao ya kijamii, kwa njia ya YouTube. God bless you. Tuko maeneo Tanzania, East Africa, Beautiful City, Dar es Salaam. Tuko Kariakoo, Kariakoo. Tuko mahali hapa tunazisema habari za uzima. Mungu akubariki. Korinto wa pili 5:17 ndipo ambapo tutaenda kusoma ile andiko zuri kabisa. Na ndipo ambapo tutaenda kustay mahali hapo. Korinto wa pili 5 sura yake ya 17. Wa Korinto wa pili 5 mstari wake wa 17. Maandiko matakatifu kabisa haya mazuri. Naipenda Biblia kwa sababu Bible inajieleza yenyewe. Hii ukiuliza swali na kujibu. Inajieleza yenyewe. Inajieleza yenyewe. Na uandishi wa Biblia ni wa ajabu. Kuanzia mwandishi wa kwanza ambaye ni Musa ambaye ameandika Torati, vitabu vitano vya Musa hivi Pentateuch, wanatheolojia na vita. Ukiangalia mwandishi Musa kwanza ameandika kupitia revelation ambayo Mungu alimshushia na kwa neema za Roho Mtakatifu ambayo alimfanya kaandika vitabu vitano hivi Torati vya Musa. Ukiachana na masuala ya Torati, ukija kwenye vitabu ambavyo vinaitwa ni vitabu vya wafalme hivi vitabu vya history. Ukitoka hapo ukija kwenye vitabu hivi ni vitabu vya Mithali hivi, vitabu vitendawili, Mithali, Mathara, Ayubu, umo Zaburi. Kiachana hapo ukija kwenye vitabu ambavyo ni vitabu vya manabii wadogo na manabii wakubwa. Ukija paka kwenye Injili, vitabu vinne ambavyo vinamsemea Kristo. Ukienda paka kwenye nyaraka za Paulo, ukija mpaka Ufunuo kina Petro huko, unakuta yoyote ambaye aliandika hivi vitabu, agenda new agenda nje na scripture ambayo imeandikwa huko. Yaani kila kitu kimeenda connected. Kuanzia generation ya Musa mpaka kuja generation ya kina Yohana ambaye anafunga semi kwenye Ufunuo. Tunaona ni neno moja tu ambalo limesemwa. Mungu hajajichenga katika maneno yake. Kwa hiyo nithibitisha kwanza Bible ni kitabu cha msingi na cha maana ambacho mwanadamu anatakiwa kisome, na ni kitabu kikongwe kuliko vitabu vyote, Biblia. Na kimeandikwa na waandishi kibao na wote wameenda katika mrengo mmoja, hawajachengana.
Naipenda Biblia. Kitabu cha Korinto wa pili 5:17 ndipo ambapo tutaenda kusoma, na hizi habari ni njema. Tuna few minutes za kuseta mitaa, lakini aliyeumba mbingu na nchi tena kufunulia mambo makubwa ambayo nataka uyafahamu kwa asubuhi njema leo. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Nitarudia tena mwisho. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Hapa tunakutana neno kwanza, mtu akiwa ndani ya Kristo. Hapo tunakutana na sentensi nyingine nasema ya kale yamepita, alafu kuna sentensi nyingine mambo yamekuwa mapya. Sentensi tatu hizi. Sasa Korinto wa pili 5:17, maandiko mazuri kabisa ambayo yako katika Biblia yanamhusu mwanadamu ambaye yupo mtaa Kariakoo na mimi ambaye ninahubiri. Biblia inazungumzia hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Ina maana ukiwa hapo kuna semi ukiwa ndani ya Kristo na ukiwa nje ya Kristo. Ili andiko zuri kabisa ambalo nataka kulifafanua. Maisha nje ya Kristo, hebu ngoja tuwafafanue kidogo tupate kuelewa. Hii ni kija kuleta maisha ndani ya Kristo upate kuelewa. Na why tunahubiri habari za Yesu Kristo, na pale utapata kujua kwa nini. Maisha ndani ya Kristo na maisha nje ya Kristo. Maisha nje ya Kristo. Kwanza tuanze na Kristo mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Tunaanza na katika kitabu cha Injili ya Yohana, wakati ambapo Yesu ameenda kubatizwa katika mto Jordan, wakati ambapo Yohana Mbatizaji alipokuwa anabatiza. Ngoja tuanzie hapo. Wakati Yesu ameketi katika maji yale, na baada ya kubatizwa na Yohana Mbatizaji, kisha maandiko yanasema baada ya kutoka tu juu, Roho Mtakatifu akamjilia mfano wa hua, kisha wingu likatanda mahali pale ambapo watu walikuwepo, kisha ikasikika sauti kutoka katika mawingu ikisema, huyu ndio mwanangu niliyependezwa naye, basi msikilizeni yeye. Hiyo ni sauti ya kwanza ambayo ni Mungu anayesema anamthibitisha Kristo katikati ya wanadamu. Pale ni Mungu anamthibitisha Kristo kwa wanadamu ili wanadamu apate kumsikia. Anasemaje? Huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, basi msikilizeni yeye. Hapo ni Mungu anakaimu madaraka kwa Kristo Yesu. Utanielewa tu rafiki yangu. Hapo ni Mungu anakaimu madaraka kwa Kristo Yesu. Anasema huyu ndio mwanangu niliyependezwa naye, basi msikilizeni yeye. Ana mambo ya kukwambia ambao hayo ukiyafuata yatakupa mustakabali mzima wa maisha yako mkazo wa Kariakoo. Na ambao unazidi kunifuatia katika mitandao ya kijamii. Kristo Yesu baada mahali pale Mungu kumthibitisha, mwanaume akaenda nyikani kwa nguvu za Roho Mtakatifu, akafunga ndani ya siku 40 bila kula bila kunywa. Maajabu hayo. Wengine tukifunga saa 9 tunaamkia daku, unacheza na njani, lakini saa 7 tatu muona njaa. Sasa Kristo Yesu akafunga siku 40 bila kula bila kunywa. Siku ya mwisho Kristo Yesu mjaribu akaja akamjaribu. God bless you. Mjaribu akaja akamjaribu. Baada ya kumjaribu Yesu Kristo akamtoa knockout ibilisi kwa majaribu yote ambayo alimjaribu, akamjibu according to the scripture ambacho imeandikwa katika Bible. Yesu akamjibu kutokana na neno. Iko hivi rafiki zangu. Na baada ya hapo sasa tunaanza kazi ya Kristo Yesu baada ya kuja duniani. Na ilifafanua ile andiko la Korinto wa pili 5:17 linasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo. Na mtafuta mtu ambaye yuko nje ya Kristo, huwa yukoje? Anafananaje? Yuko vipi? Yukoje? Mtu ambaye yuko nje ya Kristo. Oh, haleluya. Mtu ambaye yuko nje ya Kristo yuko vipi? Yesu anaanza kazi yake aliyetumwa na Baba. Maandiko yanasema, tunaruka kidogo mpaka kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Tunakutana kijana mmoja ambaye anaishi katika nchi moja inaitwa Gerasi. Huyu kijana maisha ya ambayo alikuwa anaishi yaliharibika. Kwa sababu gani? Wakati anaishi huyu kijana mdogo katika nchi ya Gerasi, hapa na pale, hapa na pale, kwenye lifestyle alikumbwa na mapepo, mashetani, maruhani, majini. Akakumbwa nayo. Na bahati mbaya sasa mapepo yalikuwa na power kinoma kwenye maisha yake. Yakamhamisha maskani ambayo alikuwa anaishi. Yaani akamhamishia nyumba ambayo alikuwa anakaa, na akamchagulia sehemu ya kwenda kuishi, akaenda kuishi sehemu ya makaburi. Huyo ni mtu ambaye alikuwa ana vifungo vya ibilisi. Mapepo yanamulia maisha ya kuishi. Sometimes unaweza kuwa Kariakoo. Unaweza kuwa Kariakoo na ibilisi akakuamulia maisha ya kuishi. Wakati nilikuwa nahubiri pale Ilala, Ilala Boma, soko lile la Karume mle ndani mle soko la viatu. Nilipokuwa nahubiri nikakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa ameajiriwa na serikali vizuri kabisa, alikuwa ni mwalimu. Nikakutana naye pale. Wakati niko nahubiri jamaa alikuja akalia sana. Akalia sana, nikamuuliza vipi kulikoni na shida gani? Akaniambia mtumishi, unavyoniona hapa pombe zimeharibu maisha yangu. Pombe zimenifanya niachane na kazi. Kwa pombe ikamfanya akafutwa kazi na akarudi Karume akaishi maisha ya ajabu. Sasa iko hivi. Ibilisi usipokuwa effective anakuchagulia maisha.
Huyu kijana kutoka Gerasi alichaguliwa maisha. Alichaguliwa maisha. Kijana kutoka Gerasi akaenda kuishi makaburini, ambapo si sehemu sahihi ya mwanadamu kukaa, ambaye kuna akili zake zina function vizuri. Sasa huyu jamaa nje na Kristo, maisha yake yalikuwa ni hayo. Shetani ameharibu maisha yake. Na huyu Mgerasi kakaa kasumbuka sana. Wakati fulani Yesu akapanda katika merikebu ye pamoja na masahaba wake 12. Akapanda kwenye merikebu ye pamoja na wanafunzi wake 12. Akamwambia basi nahitaji twende katika nchi ya Gerasi. Na baada ya kufika kushuka katika merikebu fuel pale, wakapita katika ile sehemu ambapo yule mtu alikuwa amekaa kwenye makaburi juu milimani. Baada ya kukatiza ile njia, maandiko yanasema yule mtu kijana kutoka Gerasi, baada ya kumuona Kristo Yesu akakimbia kutoka juu ambapo alikuwa anaketi milimani, akashuka chini, akapiga magoti chini, akasema, u nani wewe Kristo? Tunakujua kwamba ni mwana wa Mungu, basi usitutese, usituruhusu twende mbali na nchi. Yale mapepo yakamsihi Yesu, japokuwa yatatoka katika mtu yule kwa kijana wa Gerasi, lakini akamwomba, yakamsihi Bwana, usitupeleke nje ya nchi. Yakamwomba, basi kuna nguruwe ziko pale, turuhusu tuingie. Yale mapepo yote yakaenda kwenye nguruwe, zile nguruwe nyingine zikakimbia baharini, zingine zikaenda huko sokoni. Ukisoma scripture hapo kwenye Marko sura ya 5 utaona maandishi hayo. Sasa nataka kusema nini? Huyu kijana Yesu amekuja mahali pale, akamsaidia, akayamlisha yale mapepo yakamtoka mle ndani, na kijana maisha yake akawa huru. Baada hapo kijana amwambia Yesu, naomba nikufuate. Yesu akasema hapana, nenda nyumbani kwenu kawaambie watu matendo makubwa ambayo Mungu amekutendea. Huyu kijana kabla ya kukutana na Yesu Kristo, shetani alikuwa ameharibu maisha yake, ameishi nje na mustakabali wa maisha yake, purpose ya maisha yake imevunjika. Kuna hatima maisha ambayo Mungu ameweka ndani ya maisha yako, lakini kwa sababu hauna defense ya kiroho, shetani anatapanya maisha yako, shetani anaharibu maisha yako. Nilikuwa na mdogo wangu mmoja. Ndugu wangu mmoja sasa hivi yuko chuo pale, yuko Dodoma. Baada ya kufika form 6, kabla ya kwenda kufanya mtihani wa NECTA, macho yaliuma kinoma, macho akauma sana, macho akauma. Akajikuta ile mtihani haufanyi. Akaingia kwenye chumba cha mtihani, akishika pepo tu macho anauma. Sasa ibilisi anaweza akakatisha hatima zako hivi hivi unajiona. Maisha nje na Kristo, shetani anakuwa na 100% kumtesa mwanadamu. Nje na Yesu Kristo, ibilisi anazo 100% za kumtesa mwanadamu. Narudia tena sentensi. Nje na Yesu Kristo, shetani anazo 100% za kumtesa mwanadamu. Yohana 10:10, maandiko yanasema mwivi haji ila na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja na uzima kisha uwe nao tele. Kwa shetani anapoingia ndani ya maisha ya mwanadamu wa ibilisi, anatapanya kila kitu cha kimungu kizuri ambacho Mungu amekiweka ndani ya maisha yako. Hatima yako inaweza kuwa ni njema zaidi, na yamkini hatima yako si Kariakoo, yamkini hatima yako uishi tu kuwa mtu fulani. Hatima yako Mungu anaiona kuwa ni kubwa, lakini ibilisi amenyemelea hatima yako, amekuingizia mitikasi kibao hapa katikati ambayo imefanya ushinde kufocus katika kusudi ambalo Mungu amekuweka na ambalo limemshawishi Mungu akakuleta duniani katika nchi yetu nzuri ya Tanzania na kuishi. Iko rafiki zangu, shetani hana dogo, akiingia ndani ya maisha yako anaharibu. Nje na maisha ya Kristo, maisha ya mwanadamu huwa ni tabani, kwa sababu hayana defense ya ulinzi ndani ya maisha yako. Na 100% tunategemea sana maisha ya kiroho, afu madhihirisho ni mwilini. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, Korinto 2:5-17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nazungumzia maisha nje na Kristo. Iko hivi rafiki zangu, Yesu akafika mpaka sehemu moja, kulikuwa kuna sehemu ambapo walikuwa wamekaa jamii ya watu ambao walikuwa wanaumwa, wanasubiria. Ilikuwa inatoka sehemu ambayo ilikuwa inatoka kwenye birika Bethesda. Wamekaa jamii ya watu ambao wanaumwa. Watu ni jamii imebwagwa pale, jamii ya watu ambao wanaumwa wakisubiria muujiza. Pale katikati kwa kuna birika moja ambayo limejaa maji. Malaika alikuwa anakuja anatibua yale maji. Yale maji baada ya kutibuliwa, mtu wa kwanza kuweka mguu tu mle ndani anatoka akiwa mzima. Sasa kuna bwana mkubwa alikuwa na umri wa miaka 38, ameketi na godoro lake mahali pale kwenye birika Bethesda akisubiria muujiza. Hakuna mtu akumbeba, hata ndugu wamemkimbia. Walimuacha tu, walimtoa kwao wakambwaga pale wakamkimbia. Ina maana hana mtu akumbeba na kumtupa katika birika Bethesda wakati ambapo malaika anakuja na kutibua maji ili apate kupona. Maandiko yanasema Yesu Kristo akakatiza kitaa kile. Baada ya kufika mahali pale akamuuliza yule bwana mkubwa, Bwana, unataka kupona? Yule bwana anasema sina mtu akunibeba na kunitupa katika birika. Malaika anapokuja na kutibua maji anakosa mtu. Yesu anamwambia sasa, sikia nikwambie. Akakwambia mtu akiwa ndani ya Kristo, akiwa ndani yangu amekuwa kiumbe kipya. Anamwambia yule bwana, beba godoro lako na ujitwike na utembee. Yule bwana miaka 38 amepoza, akabeba godoro lake akajitwika akaondoka. Wiki mbili kurudi nyuma, nilikuwa Tanga sehemu moja inaitwa Mavovo.
Sasa nakuletea kwenye shuhuda za sisi wanafunzi wa Yesu. Nilikuwa Tanga sehemu moja inaitwa Mavuvu. Ukiingia kwenye website zangu utaziona. Ukienda YouTube nimetuma hiyo. Ipo video, Instagram ipo, TikTok ipo. Sasa mitandao ya kijamii inatusaidia kuthibitisha. Nilikuwa Tanga Mavuvu. Wakati tuko pale Tanga pamoja na watumishi wenzangu, tumeketi katika ile nyumba ambayo tulikuwa tumefikia. Akaja kijana mmoja akatuambia, tumishi, ninaomba twende kwa mamangu, anaumwa. Baada ya kufika kwa mama, alikuwa ni bibi. Yule mama amekaa 2 years yuko kwenye kitanda, miaka miwili yuko kitandani, hawezi kuamka. Miaka shetani ni mbaya na shetani anatesa maisha ya wanadamu. Kaenda hospitalini amepima hamna magonjwa. Kapima hakuna magonjwa. Kafanya kila namna, wapi? Kaja waganga, ndugu yake alikuwa ni mganga, kapiga ndumba za kutosha. Ndumba zimedunda mzee. Piga za kutosha zimedunda. Na tunaelewa Tanga, piga ndumba za kutosha zimedunda. Baada ya kufika mahali pale tukiwa na watumishi wenzangu, kufika mahali pale tukasema, bibi vipi? Miaka miwili nimelala wajukuu zangu. Nikamwambia ngoja tukwambie, tuliyemleta ana nguvu zaidi ya magonjwa. Tukaweka mikono, imeamrishwa katika kitabu cha Luka 10:19. Yesu anasema tazama nimewapa mamlaka kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za maadui. Alafu Marko sura yake 15 Yesu ametuamrisha kuweka mikono juu ya wagonjwa na wote watapokea afya baada ya kubandika mkono. Tukaweka mkono according kwenye scripture ambayo imetuelekeza. Tukaomba katika jina la Yesu uwe mzima. E Bwana, kama movie la Kihindi, lakini steringi ni Yesu. Jambazi lishakufa hapo. Yule bibi kumwekea mikono akaamka. Maajabu. Miaka miwili. Miaka miwili. Nazungumzia wanafunzi wa Yesu nikiwemo mimi. Yametendeka kwa nguvu za Kristo Yesu. Sasa maisha nje na Kristo, shetani anakuwa na 100% za kuharibu maisha yako. Ibilisi anakuwa na 100% za kutesa maisha yako. Miaka 5 kurudi nyuma, nikiwa mchikichini, Ilala, methadone zimedunda, wavutaji wanajua ni nini, soba imedunda, marijuana imetesa maisha yangu, mitungi usiseme, wazee, arosto. Nikiwa mchikichini nimechini nimetulia, akaja mtumishi mmoja akaniambia, Medi. Nikasema, mtumishi vipi? Medi, hivi unajua kama Yesu anaweza akaondoa roho ambayo uko nayo? Sikumuelewa. Anaweza akaondoa roho kivipi? Kama mtumishi umeshaanza swaga zako sasa. Akaniambia tena, Medi, unajua kwamba Yesu anaweza akaondoa roho ambayo siko ndani yako? Sikumuelewa tena. Nikasema, kivipi? Akaniambia simple tu, ni kuamini na kusadiki ambayo nitasema. Nikasema, mtumishi, hebu fanya maajabu tuone. Biblia inasema onjeni ya kuwa Bwana ni mwema. Kwa hiyo na mimi nikamjaribu Yesu nione kwamba kinatiki. Yani ukiona hata kumwamini Yesu ni vigumu, hebu mjaribu. Mjaribu kidogo uone maajabu yake. Iko hivi, nikapiga magoti mahali pale kwa mtumishi, akanisalisha sala toba. Baada ya kunisalisha sala toba mzee, kuna fili ya upendo ambao iliingia ndani yangu wakati yule mtumishi anaomba. Na baada ya kunyanyuka mahali pale, frita za sigara zikaondoka, kiu ya fegi ikaondoka, kiu ya marijuana ikaondoka, kiu ya cocaine ikaondoka ndani ya maisha yangu. Mpaka leo 5 years kurudi nyuma, nipo Kariakoo na kuhubiria Injili. Kama Yesu asingetenda, nisingekuwa na confidence asilimia buku mbili makamia naona ndogo kuja kuhubiri mitaa Kariakoo. Haya ambayo tunayasema ni Yesu ameyatenda. Maisha nje na Yesu Kristo ni maisha ya mateso, ni maisha ya tabu. Kitabu cha Marko kuanzia sura ya 5 ukianzia mstari wake 22, tunakutana na mwanamke mmoja ambaye alitumia pesa zake nyingi kwa matibabu na kwa waganga asipate majawabu. Katokwa na damu miaka 12. Wanaume wasijua situation, wanawake wa situation wanafahamu. Katokwa na damu miaka 12 mwanamke. Biblia inasema akitumia fedha zake nyingi alafu asipate majibu ya ugonjwa wake. Siku moja akasikia Yesu anakatiza kitaa chake. Akasema sio poa, ngoja niende. Na katika desturi za Kiyahudi, mwanamke ambaye alikuwa anapitia situation ile ambayo alikuwa anaishi ugonjwa ule, alikuwa anatengwa nje na jamii kwa sababu ni najis. Na kuna baadhi ya nyumba za dini ukiingia wanawake wanatengwa. Wanasema utatia najis nyumba ya Mungu. Huwezi ukajenga nyumba kubwa afu Mungu akakaa. Biblia inasema mbinguni ni kiti changu cha enzi, duniani ni mahali pa kuwekea miguu. Mwanadamu utajenga nyumba gani kubwa nipate kuingia? Ina maana hakuna nyumba kubwa ambayo unaweza kujenga eti Mungu akakaa. No. Nyumba ambayo imejengwa na mkandarasi, Mungu akai humo. Ameweka tofali la broko, amefanya vizuri. Na kama ameferi kujenga na poromoka. Ase kwa rafiki zangu. Yule binti katumia mali nyingi na asipate majawabu.
Akasikia Yesu anakatiza kitaa chake kama tunavyohubiri. Akasema nitajipenyeza nikamata upindo tu wa Yesu. Nikishashika upindo wa Yesu nipata kupona. Bila sema mama kwa imani yake akajipenyeza katikati ya watu, akakamata upindo wa vazi la Kristo Yesu. Baada ya kushikwa ile kanzu ya Yesu Kristo, maajabu haya. Ile kanzu ya Yesu, baada ya kukamata upindo wa kanzu ya Yesu, Yesu akastopisha msafara. Alafu akasema ni nani alionigusa? Wakina Petro akamwambia Bwana, wanatuzonga watu nyumi, hatufahamu ni nani ambaye amekugusa. Yesu akasema nguvu zimenitoka kwenye vazi langu. Vazi la Yesu lilikuwa si vazi la kawaida. Wewe unavaa kanzu unaweka vigingi vya bangi, unavaa kanzu unatongozea, unavaa kanzu unatukana, unavaa kanzu unaweka ugoro, una masiara kinoma, una kashfu vazi la Yesu. Unaniuzi basi tu. Sasa iko hivi rafiki zangu, Yesu akakamata upindo wa vazi lake. Baada ya kushika ule upindo wa vazi, nguvu zikamtoka. Akasema nimehisi nguvu zimenitoka ndani. Wakina Petro anamwambia Bwana, waliokuzunguka ni watu kibao, hatufahamu ni nani aliyekugusa. Yesu akazidi kuhoji ni nani aliyekugusa. Yule binti akajitokeza akasema Bwana, niko hapa. Yesu akasema umeponywa kulingana na imani yako, ondoka zako. Maisha nje na Kristo ni maisha ya tabu na ni maisha ya mateso. Maisha nje ya Yesu ni maisha ya tabu na ni maisha ya mateso. Ni maisha ya tabu na ni maisha ya mateso. Maana Ibilisi anakuwa na uwezo 100% ya kuharibu maisha yako. Korinto 5:17, Biblia inasema hayo ni maisha nje ya Kristo, nilikuwa naelezea. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya. Alafu sentensi ninayopenda inafuata inasema ya kale yamepita na tazama mambo yanakuwa mapya. Ile andiko linasema amekuwa kiumbe kipya, na maana hii baada ya kumwamini Yesu Kristo. Kitabu cha Injili ya Yohana 1:12 Biblia inasema bali wote waliomwamini mwana ambaye ni Kristo wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Vitoto vya Yahweh tuko mahali hapa. Bali wote waliomwamini nani? Mwana ambaye ni Yesu Kristo wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Baada ya kuokoka tu, baada ya kuokoka tu katika ulimwengu wa roho unazaliwa upya. Yesu anamwambia Nikodemu, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3, anamwambia hakika usipozaliwa mara pili huwezi kurithi uzima milele. Nikodemu anamwambia Yesu, yawezekanaje mimi mtu mzima mzee na kuingia tumboni mwa mama kuzaliwa mara pili? Yesu anamwambia na wewe u mkubwa katika dini na hujafahamu mambo haya. Anamwambia kizaliwacho na mwili ni mwili na kizaliwacho na roho ni roho. Anasema badali mwanadamu asipozaliwa kwa jinsi ya roho kamwe hawezi kurithi uzima milele. Unapomwamini Yesu Kristo kwa njia ya imani, maana imani chanzo chake ni kusikia. Yaani wakati unapohubiri unajenga imani ndani yako. Ukishajenga imani kikuu, ukiamini tu imeisha hiyo. Ukiamini tu imeisha hiyo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Baada ya kumwamini Yesu unapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, unazaliwa upya katika mazingira ya kiroho, unaanza movement ya ukuaji. Na ndio maana wale waliona Yesu Kristo, disciples wa Yesu Kristo, mamlaka ambayo Yesu alikuwa nayo tunayo. Yesu anasema mtafanya mambo mengi kuliko hata haya ambayo mimi nimeyatenda. Na ndio maana sisi watoto wa Yesu, watoto wa Yahweh, watoto waliotakaswa na damu ya Yesu, sio shida yetu kumwekea mikono mtu ambaye ni mgonjwa akapata kuponya. Ni matabibu wa kiroho. Wale ambao wamemkiri Kristo, waliomwamini, sio shida zetu kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapokea afya. Nakumbuka wakati nafanya kazi nilikuwa Keko, nilikuwa na kiwanda kadogo kutengeneza clips. Nilikuwa napiga hela kimtindo za kutosha tu. Sasa nilikuwa nashangaa hela ambayo naiweka geto, nikienda kuhesabu nakuta imepungua. Wewe na nini? Au hesabu hela vizuri. Kila nikipiga mzee nauza fresh na kimbiza kinoma. Lakini nikienda geto nikiweka hela, nikienda kuhesabu nakuta kuna hela imepungua. Nikajua sijaga nyumbani vizuri ni, lakini mbona nilitoka Mwanza? Nikamwambia mama naenda Bongo da kutafuta maisha. Mama akanibless akaniambia mwanangu kafanikiwe. Hili gundu nimelipata wapi? Mbona hela haikai? Eh bwana, kumbe kuna wadudu wanaitwa chuma na urete. Babu alikuwa ameshanitingia magetoni, wameshafanya makao. Yaani kazi yangu ni kufanya kazi afu nawapelekea wao, amekuwa ni benki yangu. Alafu bahati nzuri benki unaweza kutunza hela baadaye ikakuzalia. Sasa chuma na urete ndio wanakutunzia hela afu akurudishie. Sikia nikwambie, maswesha nayo yalinitesa kinoma. Wadau waliniambia weka mkaa, nikaweka mkaa. Wengine wakaniambia wewe kwenye biashara weka mfupa wa nguruwe. Nikautafuta mfupa wa nguruwe nikaweka kwenye business, wapi? Wengine wakaniambia asubuhi chukua yale mafuta ya nguruwe paka kwenye biashara yako, nikapaka mafuta ya nguruwe, wapi? Mwingine akaniambia geuza nguo ya ndani, nikageuza, wapi? Chuma na urete. Yule jamaa sijui alikuwa na nduma ametoa Kongo, yani chuma na urete sugu yule. Fanya kila namna, wapi? After kumwamini Kristo, Biblia inasema hata amekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, let me tell something neighbor. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Mojawapo faida ambayo utaipata baada ya kumwamini Yesu Kristo, kwenye biashara yako haitahitaji kuroga. Utahitaji kulitia jina la Yesu Kristo katika business yako. Hautasumbuka na kusema na gundo au sina gundo. Yesu Kristo ataprotect biashara yako, ataprotect familia yako, ataprotect masomo yako, atalinda kila kitu ambacho kinazunguka ndani ya maisha yako. Kinachokusumbua ni kwa sababu tuhujaamini kuhusiana na habari za Yesu Kristo. Korinto 2:5-17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Baada ya Yesu kukamilisha assignment yake na kwenda msalabani, kufa saa 9 kamili mchana na kwenda kwenye kaburi, kufufuka siku ya tatu, maandiko yanasema baada ya kufufuka Yesu aliketisha juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Alafu anasemaje? Kwamba ile miliki yote Yesu ameweka chini kwa mkogo. Alafu maandiko yanasema Kristo ametupatia authority, ametupatia mamlaka wale ambao tutamwamini Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Let me tell something neighbor. Hamna rosto ambayo Yesu anashindwa kuiondoa. Haipo. Kinachohitaji ni kuamini habari za uzima. Na kubwa kuliko babu kubwa, baada ya kumwamini Yesu Kristo, hauishi kama mgaga na upwa. Hauishi kama mtu ambaye amefia majini, mfamaji. Uhakika unakuwa nao. Unakuwa unaishi Kariakoo unafanya business, lakini uhakika kuingia mbinguni unao 100%. Sisi sio wale watu ambao wanakuambia hamna kuokoka duniani. Karatu unaichanga hapa hapo, kiramba garasa basi. Hapa hapa mzee. Maana maandiko yanasema utahukumiwa kutokana na matendo yako. Kwa hiyo unajitengenezea hapa hapa sehemu safi. Na ili upate kushinda dhambi na kushinda ubaya, unamhitaji Kristo ndani ya maisha yako ili apate kukusaidia, akutoe katika kile inauteka ambayo ibilisi ameweka ndani ya maisha yako. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na tazama mambo yanakuwa mapya. Na ndio maana kila aliyokoka anao ushuhuda. Na maliza na shuhuda ya mwisho ya mtu fulani katika Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 7, tunakutana na mwanafunzi mmoja wa Yesu anaitwa Stefano. Stefano baada ya kuhubiri Injili, wale Wayahudi wakamkazia meno, wakamshagia meno Stefano, wakampiga kwa mawe Stefano. Afungua akaziweka katika kijana mmoja anaitwa Sauli Paulo, jina la Kiebrania. Sauli jina la Kirumi, maana alikuwa anafanya kazi serikali ya Kirumi. Alikuwa na uraia pacha. Wakaweka nguo za Stefano katika miguu ya Sauli. Matendo ya Mitume sura ya 9. Jamaa akanyanyuka, anaiomba barua kuelekea Dameski, maana kule alisikia kuna wanafunzi ambao wamwamini Yesu wanatakiwa kapewe suruba, maana Paulo alilitesa kanisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, wakati amepokea barua kutoka kwa kuhani na wakubwa zake wa kazi, anaelekea nchini Dameski. Maandiko yanasema akiwa katika gwanda alipigwa na mwanga mkali machoni, kisha akaanguka. Baada ya kuanguka akasema, u nani wewe Bwana? Inasikika sauti ya Yesu Kristo ikinena kwa Kiebrania, ndimi Yesu Kristo, mbona waniuzi? Paulo anasema wataka nifanye nini? Yesu anamwambia nenda mjini, utakutana na Barnaba, atakwambia mambo ya kupasa kutenda. Huyo anaitwa Sauli au Paulo. Alilitesa kanisa na alikuwa jeuri, muuaji, mtu mbaya. Lakini baada ya kukutana na Yesu, matendo yale ya kale ambayo alikuwa anatenda, it is over, yakaishia hapo. Akaanza mustakabali mpya wa kuwa na Kristo Yesu. Ninamaliza na tunapomsemea Yesu hatusemei dini, maana mbinguni hamna dini, mbinguni hamna Shia wala Ahmadiyya, mbinguni hakuna Katoliki wala TAG, hakuna Pafi Agape wala FST, haipo hiyo. Heaven hamna mbingu. Yani hamna mbingu ya Mkatoliki, hamna mbingu ya Sunni, hamna mbingu ya Ahmadiyya, hamna mbingu ya FST, hamna mbingu ya TAG, hamna mbingu ya Pafi Agape. Ila mbinguni kuna mbingu za wale ambao muamini Yesu Kristo pekee. Kwa hiyo Yesu angalii dini wala kabila. Heaven hamna mbingu, hamna mbingu ya dini. Dini ni process ambayo unaifanya duniani hapa. Lakini heaven mzee, database hazisomi dini, zinamsoma mtu ambaye ana Yesu Kristo peke yake. Kwa mfandi Yesu ili uwe na connection na Mungu. After parapanda no punishment for you. Unakuwa na urithi uzima wa milele kwa njia ya imani. Kwa njia ya nini? Ya imani. Na kuna baadhi ya false scripture ambazo zinatembea duniani. Kuna angalia mbingu za watu wanapokuambia. Watu kweli wana maswala ajabu, yani akili sijui imeyumba. Kuna baadhi ya scriptures zinatembea kitaa. Wanasema oh, kule mbinguni kuna mifereji ya pombe. Yaani mtu kagonga tungi duniani. Kaona tungi duniani haitoshi, acha niamshe nao mbinguni. Oh, wanafikiri Mungu ni mlevi kama wewe.
Rafiki zangu, unamhitaji Yesu ndani ya maisha yako. Na wakati mzuri, namna kumpokea Yesu ni very simple, ambapo tunaenda kumaliza. Unapomwamini Yesu unafanyika kiumbe kipya, unazaliwa tena upya, ya kale ulikuwa unayatenda naisha, ina maana unaanza maisha mapya ukiwa na Yesu Kristo. Namna ya kumpokea Yesu, Wakorinto, kitabu cha Warumi 19 inasema hivi, ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwa umepata salvation, utakuwa umepata wokovu. Kwa namna ya kumwamini Yesu, kwanza ni kuamini neno la Mungu ambalo linasema na watumishi wake mitaka yako. Alafu pili ni kusadiki kwa kinywa chako. Kwa Mungu alimfufua Yesu katika wafu. God bless you mama. Kwa Mungu alimfufua Yesu katika wafu. Alafu hapo utakuwa umepata salvation. Utakuwa umepata wokovu. Very simple. Tufanye kwenda jehanamu, hiyo ni ngumu. Yaani baada ya kusikiza mahubiri kwenda jehanamu utake wewe. Kwa kuingia mbinguni ni very simple sana. Kupenya heaven very simple. Na wakati ambapo namaliza, Yesu anakupenda sana. Nitaenda kuomba kukamilisha, na baadaye tutaenda kusema tunatokea wapi na kanisa gani tunaabudu. Kesho ni Jumapili. Nitaenda kukualika kanisani mahali ninapoabudu. We thank Lord Jesus. Bwana Yesu, tulibariki jina lako. Asante Yesu Kristo.